Your people call upon you all the time. We invite your Spirit to be with us as we continue reflecting on your word. Fungua masikio yao ili waweze kupata neno lako na ufunuo wako. Jesus, be with us as our brother and as our guide. Through Christ our Lord. Tuseme amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Siku ya leo nataka tutafakari kuhusu mambo mawili tu katika maisha yetu kama wanadamu. We are living in a world where the gospel of prosperity takes precedence over the gospel of truth. We are living in a world where people who are promising others prosperity in future or tomorrow gain more followers than people who are telling them the truth about tomorrow. Ukianza kuwaambia kesho utapata gari, ndio wanakusongea. Ukisema kesho utapata motorbike, hata baiskeli hauna. Tunaelewana? Like, it's very unfortunate that we are attracted by things of this world and we forget about what we need in life. I want to begin reflecting about when and where to search for God. Ni wapi na ni lini tumtafute Mungu? Kuna mambo mengi ambayo yanafanyika leo. There are very many things that are happening daily that people get attracted to. But the question is, do we really find God in those things? Let us go to the first book of Kings. Wakati Eliya alikuwa na shida na Yezebeli, when Elijah had a confrontation with the Baal prophets, and they tried to call upon their God to consume their sacrifices, but their God seemed to be asleep, as Elijah put it. Mungu wao ni kama alikuwa na shughuli zingine mahali kwingine, kwa hivyo hakuwajibu. Na wakati ilifika time ya Elijah kuita Mungu wake, haikumchukua dakika moja. He just said a simple sentence, and the Spirit of God came down in form of fire and consumed the sacrifices. Na hapo hapo, the Bible tells us that Elijah slew the Baal prophets. And when the word that Elijah slew the Baal prophets reached to Jezebel, Jezebel was very angry. Alikasirika sana na akamwahidi Elijah, kama kesho saa kama hii sitakuwa nimekuua, tutajua. And that is when Elijah got very confused na akaanza kukimbia. Elijah was afraid. He didn't know what to do. But what did he do? He ran to look for where to be safe. Chapter 19, that's where the story is. Chapter 19 from verse 1, but we will not read everything kwa sababu it's quite a long one. I want us to look straight to 11. Wakati Eliya aliendelea kukimbia, verse 11 says, let me begin from verse 10. I have been very zealous of the Lord God Almighty. The Israelites have rejected your covenant, broken down your altars, and put your prophets to death with the sword. I am the only one left, and now they are trying to kill me. Then the Lord said to Elijah, "Go out and stand on the mountain in the presence of the Lord, for the Lord God is about to pass by." Kwa hivyo Elijah anaenda kumgoja Mungu kwa sababu anaambiwa atapita. Then what happens? Then a great and powerful wind tore the mountains apart and shattered the rocks but before the Lord. But the Lord was not in the wind. Kulikuja upepo mkubwa like a whirlwind. And Elijah could have thought that this is too strong. I guess God is here. But the word of the Lord tells us that the Lord Was not in the wind. After the wind, there was an earthquake, mtetemeko wa ardhi. But the Lord was not in the earthquake too. After the earthquake came a fire. Now this is where the confusion was to come. Because Elijah alikuwa ameomba Mungu and God came in form of fire to consume his sacrifice. But now a fire has appeared. It was very easy for Elijah to say, a fire appeared to signify the presence of the Lord. Here comes the fire. So I guess the Lord is here with me. But the Bible tells us that the Lord was not in the fire. Mungu hakuwa kwa huo moto. Then what happens? After the earthquake came the fire. We have passed there. After the fire came a gentle whisper. A gentle whisper. When Elijah heard it, he pulled his cloak over his face and went out and stood at the mouth of the cave. Then a voice said to him, "What are you doing here, Elijah?" Ndugu zangu, we may have had this kind of experiences. We are looking at a man who has served God as a prophet. Amekuwa nabii wa Mungu for years, for many years. But here comes a time in a human person where you say, I have been serving this God for countless years. Nimekuwa nikihubiri neno la Mungu miaka nisiyoweza kuhesabu. Nimekuwa nikitumika kwa hili kanisa miaka nisiyoweza kuhesabu. Mbona changamoto kama hizi? Why should I be the one suffering? But the question is, why should you not suffer? Mbona niteseke? Lakini swali lingine tu, na mbona usiteseke? Na usipoteseka, nani ateseke? And when we come to those moments where we have to begin questioning about the presence of God in our lives, then that is when we get into a confusion like what Elijah had. That I don't know where God is taking me. Before we came to this, there was a series of things that happened. Remember when Elijah ran, he came to a tree and slept there. He in fact asked to die. Ilifika mahali akaomba tu afe kwa sababu amepitia mengi. And when he was asleep, before we came to this verse, when he was sleeping, he was touched na akaambiwa, amka ule. Na akaamka na akapata mkate hapo na maji. Elijah alikula mkate na akanywa maji na akarudi akalala tena. Kwa mara ya pili malaika wa Mungu akamjia tena na akamguza Eliya akamwambia, amka, kula, safari yako ni ndefu. Your journey is too long. Wake up and eat. Na Eliya akaamka na akala. My brothers, my sisters, Elijah was not alone. In as much as everything looked like he was alone, but I want you to bear in mind that the Lord was directing him. The same God that was sending angels to come and wake him and tell him, wake up and eat, wake up and drink. That was God walking with him, even though he may not have realized it. Tunafika huo muda wakati tunasema ni kama niko peke yangu. I heard a story of one of these pilgrims who got to Egypt and the Sahara Desert. Kuna story inasema, it's a very long one, that one of them was in a journey and they reached a point where he felt like he was alone. During the journey, he could look behind and see two pairs of footsteps. Akiangalia nyuma alikuwa anaona nyayo za watu wawili, lakini ikafika mahali akiangalia nyuma anaona nyayo za mtu mmoja. And that was the time that he said, I thought we were two and the second person was supposed to be God. How comes I'm walking alone and this is the moment when I needed God? Then that was a complaint that he was making, and he said, it's a legend, that the Spirit of the Lord replied to him na akamwambia, wakati ulikuwa unaangalia nyuma unaona nyayo za mtu mmoja, Hizo zilikuwa nyayo zangu, nilikuwa nimekubeba. I was carrying you, only that you could not identify me. I was with you from the beginning, but you could not identify my presence. And that is where we find our solace. We find comfort. That in as much as we experience hardships, we experience hard times, people have come up to explain how they have seen the presence of God manifest in their lives. But we always have a challenge to identify when God appeared in our life. Jambo la pili ambalo ningependa tutafakari kuhusu ni kutenda wema bila kutarajia mtu yeyote atupigie makofi. Doing good without expecting an applause from anybody. Because I began by saying that we are living in a world where people are always attracted to what is pleasing. The gospel of prosperity has taken all over the preaching of the gospel of Christ. Sasa saa hii tukianza kutafuta ni wapi kuna watu wengi, I don't like comparing churches because it's a difficult and controversial thing to do. I don't like doing that. But I want to tell you the truth. Kuna time nilikuwa naongea na brother hapa and I told him, mimi before niingie hapa nilikuwa napita kwa hii barabara na sikuwa najua kama hapa kuna kanisa. I couldn't tell that there is a church here. And when I came in the first day, that was the day that I said, this is a good place to be. Why? There is no noise. Hakuna kelele. Kelele ambayo utapata kwingine. There is a very good environment where you can have an encounter with God. Ni mahali ambapo kumetulia. God can speak to us in this kind of serenity. Now, many people are attracted to the noise, to the promises, to the prophecies, whether true or false. But we forget about the promises that the gospel of Christ gives us. I want to give you a story of one young woman that worked in a church. And the work that the young woman was doing in the church was cleaning. Kazi yake ilikuwa kusafisha kanisa. Siku kama leo tukimaliza ibada, yeye anabaki nyuma anasafisha kanisa. Siku ya Saturday anakuja peke yake when nobody is there. Anasafisha kanisa na anaenda. On Sunday anafika mapema, ana wipe, anapanguza vumbi, anahakikisha kila kitu iko sawa. Lakini on Saturday before atoke, alikuwa na maombi moja peke yake. Hakuna mtu kwa altari, nobody is in the sanctuary, only her. Na anaambia mtu Mungu jambo moja, naomba ibada ya kesho ikaribishe mtu kwako, si mimi, but let tomorrow's service bring a person closer to you. Na yeye anajiendea. People would come on Sunday na wanaingia kwa church, wanapata kila kitu iko sawa. Some will not even care to know how was this done. Hakuna mtu amewahi taka kujua huyu mama mwenye anasafisha kanisa anaishi wapi na yeye huja huku saa ngapi, na hii kazi yote anafanya, how does it benefit her? Anafaidika aje? So watu wakawa wamezoea kumuona na kupata kanisa iko safi, lakini Sunday moja waliingia kanisa na wakapata vumbi imejaa kila mahali, viti hazijapangwa na kila mahali kuna uchafu. Even people who were taking photos juu, kwa sababu alikuwa amepanda maua na alikuwa ananyunyizia yeye mwenyewe. Hiyo siku hawakupiga mapicha kwa sababu environment haikuwa mzuri ya picha. Sasa utapiga picha kwa kanisa yenye matope, utaonyesha watu nini? And now what happened was they began questioning, kwani huyu mama amechoka na kazi? Kwani huyu mama hataki kufanya kazi tena? Tutafute mtu afanye kazi yenye huyo mama alikuwa anafanya. But one thing did not cross their mind. Nobody cared to know what happened to that woman. Hakuna mtu alifikiria kuuliza ni nini kimefanyika kwa huyo mama. It was after 3 days a smell was felt from the house where she was living, And unfortunately, she had died in her house. Nobody cared to know what had happened. Na wakati walipata amekufa, that's when everybody now began praising that woman. Huyu mama alikuwa mama wetu wa kanisa letu. Alikuwa anatusafishia kanisa. Alikuwa anatunyunyizia maua, amepanda maua, amefanya kazi nzuri kwa kanisa letu. Kanisa hiyo kanisa ukiangalia kila kitu ambacho utaona hapo ni kazi ya huyu mama. And the funny part of it is, hii mambo yote wanasema wakati amekufa. And that is the African mindset. That is the African mindset whereby kila wakati we value death than life. Saa hii niko hapa, najua kuna mahali tu mtu ako mahali anasema tu wakati huyu atakufa tutambeba na limousine hadi nyumbani. Na mimi kwa akili yangu tunasema nikiingia kwa hiyo limousine nitafufuka. Najiambia tu kama nitaweka kwa hiyo limousine yenye sijaingia saa hii nitafufuka na nitembee mguu. Because that is an African mindset. There are very many things that Christ invited people to do. Nataka tukumbuke when Jesus was talking about giving, he talked about doing it when the left hand is giving, the right shouldn't know. When you want to pray to your God in secret, enter your room, pray there. Our God sees in secret, and our God will reward you. If you want to do anything, don't involve publicity. Kama unataka kusaidia mtu, fanya without announcing it. Don't publicize it. Whatever you are doing for God, don't publicize it. Because when you are publicizing it, unataka tukushukuru sana. Na Mungu atakulipa nini? Unataka tukupigie makofi kila wakati. Mungu atakulipa nini? Atakulipa nini? God rewards us in secret as we work in secret. Huyu mama kazi yake ilikuwa inaonekana na kila mtu, lakini malipo ambayo alikuwa anapata Mungu tu ndiye anajua, na hiyo ilikuwa siri yake na Mungu. Siku ya leo nataka kuwapa changamoto. I know we are good people. We are people who care about each other. Sisi ni watu ambao tunajali maslahi ya kila mtu. Sisi ni watu ambao tukifanya mema tunafanya kwa roho safi. But I want us to move an extra step. Let us not publicize what we have done. Tusitake watu watupigie makofi kwa sasa, kwa sababu tunaambiwa whatever you do in secret, our Father sees in secret and he will pay you abundantly in secret. Na mazuri ya Mungu hayawezi funikwa nguo. Anything that God has done, hata kama amefanya kwa giza, tutaiona. Na tukiiona tutatangaza, na tukitangaza wengine watasikia, na wakisikia watafanya mema, na neno la Mungu litaendelea mbele. Kidogo kidogo, we don't have to publicize anything. I find it very easy to say God has done great things for me, but I don't have to publicize it because I know He knows it. And as I stand here, I'm a living testimony of the presence of God. People talk, but najua tu siku yenye nitasimama hapa nikitoa ushuhuda, I know you will like it. But Mungu ndiye amefanya mambo. I know Mungu amenitendea mambo mengi. I don't talk about it. Siongei kuhusu hayo mambo kwa sababu najua Mungu anayajua. Na mambo ambayo namfanyia mwenyewe kwa siri siongei kuhusu. Lakini I'm a human person. Ukisikia tu nikijigamba, usiseme huyo ajue anasema nini. I'm a human person. Mimi ni mwanadamu tu, na mwanadamu ni mwanadamu. Kuna mambo ambayo furaha ikiingia, kila kitu imefunikwa. Tunaelewana? Na kila kitu ikifunikwa, tunatoka tunaongea na tunasema kila kitu vile tulifanya. Lakini nataka tu niwaambie kitu moja. I worship and we worship a living God that sees in secret and rewards us in secret. And when we are rewarded in secret, akitulipa tunaongea, na tukiongea wengine wanasikia, na wakisikia wanatenda hayo mambo mazuri. Mungu atubariki sisi wote.